Swala kweli, mimi naelekezeni tulieni, oya. Acheni sahau, oya, sikilizeni. Ah, Mimi basi tulia, kama niita tulia, wewe soma.
Mnakuta nini?
Wewe uniita tulia, oya. Sikia, oya, suma, suma, suma. Acha utembo bwana. Tulia, suma. Soma. Hizo lakini tulia. Kama haya maisha haya mnazingua. Mimi nimekuja hapa kistaarabu na waelekezeni. Mkileta hivi ugomvi mnazingua. Tulia,
Mimi unajua tunakuta mimi au vipi?
Nisikilize mimi. Nisikilize mimi. Nisikilize mimi mwana. Sikia, hapo tunaongea.
Wote mnagombania naki kisa, mnagombania kisa chini, sio kweli. Piga mikasi demu. Mkiziwa na piga Umeelewa?
Yameisha.
Mnazingua, mnazingua. Mnazingua babu. Anapiga suluhu wote. Mkijua anapiga suluhu wote.
Ndio, lakini sasa msipigane. Ah, oa, oa, sikia. Ah, sikia usimmaye. Ameongea ukweli. Ameongea ukweli. Ameongea ukweli. Sikia, Jokes njoo huku mwanangu. Oa, mtoe demu mwanangu, mtoe demu. Sikiza. Yes, it's me Zompa again jamani, kama kawa mimi niko Morogoro jamani, na majalamba yanaendelea jamani. Nilikuwa Bigwa ya watoto wa Bigwa kule wamekiwasha sana, leo niko sehemu fulani wanapaitaje huku?
Melela.
Wanapaita Melela Kololo. E bwana, huku jamani, mimi nimepigiwa simu. Yaani hapa nimekuja winja winja, mwanangu hapa ndo niita, si ndio?
Yeah.
Ya mwanangu hapa ndo ameniita, ana kipengele chake. Kwa nikasema ngoja kumsikiliza mshikaji ana jambo gani. Kwa na share na nyinyi hapo ili tujue mshikaji ana jambo gani afu tunalimaliza maliza vipi. Nsoma. Wewe anakuaje mwanangu?
Kama kawa niambie.
Unyama.
Good.
Kwa mazera vipi kwanza?
Kama kawa.
Unyama oh.
Sana sana.
Ah, jambo la mwanenu mnalijua au ndio ile ya mwelewi?
Ah, baragizi babu hatuelewi.
Au sio? Basi umsikilize afu tujue tunafanyaje au sio? Kwa mwanangu kwanza anaitwa nani mwanangu?
Ah, mimi Eli bwana.
Eli.
Ah.
Eli bwana, wewe umenipigia simu mwanangu, bwana Zompa njoo mwanangu, shemeji yako kazingua, si hivi na hivi na hivi. Shemeji kafanyeje? Mimi ndo nataka kujua mwanangu.
Da, mwanangu shemeji yako anazingua kinoma. Unajua? Eh, yani kuna mipangilio ambayo sasa hivi naona haiendi kabisa, ni tofauti na zamani. Unajua? Si unajua kuwa na mtu wako baby baby sometimes kutembea tembea mitaani nini? Eh, umeshikana nini na nini. Sasa hivi zile hazipo. Umeona? Eh, kwa hiyo nina changamoto kubwa ambayo da nashindwa kuielewa, ndio maana mimi nimekuita.
Kwa hiyo ni mtu sasa hivi haeleweki
yani. Yaani haeleweki kabisa, yani sasa sijaelewa kuna mshamba au vipi yani mimi nashindwa kuelewa yani.
Sasa katika kufuatilia labda hujafuatilia ukadodosa dodosa kwa hapa kuna sababu ni nini ambayo imemfanya mchumba kabadilika au hujaelewa chochote?
Da mwanangu, yani katika nilivyofuatilia fuatilia kuna mchizi mmoja mwanangu dogo mmoja bodaboda au vipi? Ndo anaizingua. Naona sijui chenji chenji sijui kumpeleka peleka kumpakiza pakiza au unajua?
Kwa hiyo bodaboda unamjua?
Namjua dogo janja mbona afu mwanangu.
Eh bwana eh.
Eh, mwanangu kabisa
Yaani MC kwanza, yani matukio yanajirudia sana. Unajua hata kule Bigwa alikuwa vivi bodaboda na yule mshikaji alikuwa mwanae. Sasa wewe tunaona wewe unafahamisha gani?
Nani? Mimi mwanaharakati tu, si unajua?
Ah, wewe sio bodaboda. Angajua naye bodaboda. Kwa hiyo bodaboda wewe unamfahamu.
Namfahamu kutokana na kuna kipindi hapa mwenyewe nilikuwa namtumiaga shemeji yake anampeleka peleka safari safari zake, yani sometimes ile oya, niletee bwana shemeji yako mtaani, anamleta. Sasa sijajua yani hapa katikati yani kuna vipengele ambavyo vimeingiliana na shindwa hata kuelewa. Na nahisi moja kwa moja yeye ndo mchongo mzima.
Ah, kwa hiyo mchizi atakuwa anakukanyagia yani kwa kifupi.
Kanyaga kweli inavyoonekana na kanyaga.
Sasa sikia mwanangu, huyo mimi ili jambo liendelee, maana unaona tayari ushamshirikisha mchizi. Kwa ina maana mchizi naye anachangia ili jambo kwenda hivi au sio? Kwa hiyo ili jambo hili liendelee na wana mchizi au si ahusike. Kwa hiyo mwanangu, kama kuna huyo mchizi tunampataje kwanza?
Huyo mchizi mbona mimi namba yake ninayo napatikana yani.
Ah, basi kama ndio hivyo swali limekuwa jepesi. Wewe toa simu, mpigie simu mchizi. Ya, Zimbo sogea karibu mwanangu, kwamba nampigia simu mchizi hapa tumsikilize anasemaje. Mpigie simu mchizi, mimi nataka niongee naye mimi, nataka niongee naye. Namba yako sijajua.
Eh.
Lakini sijajui kama kuna ugomvi wote au.
Najui na sijai kumuelekeza chochote. Yaani mwenyewe mimi nimemkaushia.
Watu msikilize wanangu, watu muite mchizi bwana hapa. Mwanenu anakanyagiwa wanangu, si unajua. Wao anakuaje mwanangu? Fresh bwana, mimi hapa nimeazima simu kwa mshikaji wako bwana, mimi naitwa Zompa mwanangu. Nipo kwenye kijiwe chenu hapa kinaitwaje?
Hapa. Kijiwe Nongwa hapa.
Nipo kijiwe Nongwa hapa mwanangu, bwana ndai moja nilikuwa nakuomba mwanangu hapa. E, dakika 2 wetokea hapa mwanangu na kipengele kidogo hapa.
Uhakika usiogope, uhakika.
Si uko karibu?
Eh.
Ah, basi poa mwanangu, niko hapa nakusubiri mwanangu.
Ah, poa poa. Poa, mchizi anakuja ana. Sema ujue nini kwa sababu mshikaji ushasema atakuwa mwanao. Mimi naomba tu akija hapa azungumze naye tu kistaarabu, wewe mnasemaje? Eh, azungumze naye tu.
Kinawaka.
Ah, sasa hayo mambo ndo hataki.
Sasa itakii vipi jamani? Mtu
Hivi kweli wapigane kwa sababu ya mademu mwanangu?
Kamba au vipi na kwa kweli? Eh?
Sio kweli hapo.
Sana basi baridi, ngoja tumsikilize.
Ndio maana mimi nasema eti wanangu kweli jamani, eti wagombane kwa sababu ya mademu mwanangu, si uongo? Ndio nasemaje, huyo mchizi akija tunazungumza naye kistaarabu, ushansoma. Tunazungumza naye kistaarabu na nini, mazingira tunafanya nini, tunayajenga, tunayaweka sawa, kwa sababu hivi vitu ni vya kuzungumza. Ushansoma.
Fresh kama tutajenga nini fresh, hamna hakutakuwa na mzozo. Mbona fresh tunamaliza. Ila akileta namna gani kinawaka hapo.
Ah, kisi wake bwana, kisi wake.
Kwa sio kweli.
Kisi wake. Kikiwaka mwanangu utakuwa uongo. Amini haya maisha, afu vitu vingine wangu vya kawaida tu. Kama hivyo bwana. Kabisa. Nakuaje? Nyama oh. Nyama. Mingo ndo kwa wapi? Ndo kwa wapi mango? Au ndo mshikaji?
Eh, mshikaji mwenyewe.
Sasa mshikaji mwanangu njoo kae kwa hapa.
Kuna mtu mbona umenipigia simu?
Simu nikupigia mimi mwanangu.
Huyu
Ndio nimekupigia mwanangu.
Vipi kama Fresh.
Kwanza na kwanza nakuaje mwanangu? Unyama.
Mimi nipo good.
Ndo aitwa nani mwamba?
Mimi naitwa Suma.
Suma.
Eh.
Wazi ndo huyu mwanetu.
Mwenyewe huyo.
Kwa bwana mwanangu. Sema tuna kipengele, ushansoma kipengele chenyewe sio kama kikubwa sana. Ushansoma tumashanga saizi muda umeenda, lakini mimi nimetoka zangu huko nimekuja mpaka huku. Nimeheshimu yani mwanangu anipigia simu hapa nimeheshimu, nikasema kwani nikawasikilize bwana wanangu, ushansoma kwa sababu mimi nipo kwa ajili yenu, umeona bwana. Kwa mimi nimetoka zangu Morogoro town. Kwa sababu mimi nimetoka Dar es Salaam nimefikia Morogoro town, yani nimesema nimekimbia huku kuja kuwasikiliza kwa sababu mwanangu anipigia simu siku tatu. Sasa nimekuja kumsikiliza na kipengele chake hapa nilivyojaribu kuzungumza naye tumepiga piga story kidogo, akanitajia wewe jina lako kwamba wewe pia katika hili jambo unahusika. Ushansoma. Kuna mdada anaitwa nani?
Anaitwa Zuu.
Zuu. Bila shaka Zuu unamjua mwanangu.
Zuu ndo namjua Zuu.
Sasa huyo Zuu mimi ndo amesababisha leo niko hapa na ndo mshikaji ameniita kwa sababu ya huyo Zuu, na sisi tumekupigia wewe simu kwa sababu ya nani? Ya Zuu. Wewe Zuu, wewe kama wewe Zuu unafahamiana naye vipi?
Zuu. Zuu mimi mpenzi wangu.
Yaani wewe Zuu mpenzi wako.
Ndio.
Mama mtu wako yani.
Mimi mpenzi wangu Zuu.
Vipi babu? Wewe mpenzi wako kivipi mbona kama hayo babu? Eh? Ataniambiaje mpenzi wake babu? Eh? Oya vipi? Oya tulieni bwana. Eh? Atasemaje kama hivyo babu hapa anaongea? Wewe nani sasa anaongea kama hivyo? Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Wewe unasemaje kwani?
Sikia,
Nakuzingua babu sawa. Nakuzingua Nakuzingua usichukulie poa.
Heshimu mwanangu.
Usichukulie poa sawa. Nakuvalisha sasa hivi.
Poa poa mwanangu, poa poa tuongee.
Anaongea pumba kama hivyo.
Sikia, eh.
Wewe unamjua sana au?
Poa babu.
Tuzungumze kwanza tujue tunafanyeje wanangu, msigombane bwana, vitu vidogo.
Hizi dharau ujue babu, hizi dharau.
Sikia. Sasa hivi mkiwa mnapiga piga hivi mkiwa hivi mnapiga piga kelele, swala zima linakuwa linaishaje? Ndio kama hivyo wanangu, mnagombana hivi kwa sababu ya mademu.
Poa babu, ujue dharau hizo zote babu.
Vipi na wewe?
Tulia,
Mimi unajua tunakuta mimi au vipi?
Nisikilize mimi. Nisikilize mimi. Nisikilize mimi mwanangu. Sikia, hapa tunaongea. Hizi dharau. Tumwite Zuu, tumwite Zuu, tumwite Zuu. Tumwite Zuu.
Baridi, baridi, baridi mwite.
Tumwite Zuu. Tulieni, tumwite Zuu.
Baridi.
Piga simu, piga simu. Piga simu, piga simu, piga simu. Piga simu, leta simu. Tunamwita Zuu. Tulia tumwite Zuu. Piga simu. Piga simu. Piga simu aje, piga simu aje. Namba ndio hii. Acha hizo bwana, msigombane wanangu. Sio kama hivyo, sio maisha. Tunamwita demu anakuja anamaliza utata, unasoma.
Mbona vitu vidogo hivi hapa wanangu, nyewe wanaume eh. Nyewe wanaume lazima mnagombana kwa sababu ya mademu. Halo? Kapokea. Kapokea. Halo? Habari. Sikia mwite.
Owazu. Unaongea na Suma hapa, unaongea na Suma hapa. Sasa umesikia mama mtu? Njoo kijiweni chapu hapa dakika mbili chapu, njoo ufika sasa hivi mara moja hapa chapu.
Sawa.
Umenipata mama mtu?
Nimekuelewa.
Eh, chapu sasa haina haja kuna nini chapu sasa hivi njoo.
Sawa.
Poa.
Sasa hapa wanangu tumsikilize mchumba aje, utata unaisha. Ah, mchumba anakuja, utata
Demu anani hapa? Tulia.
Haina haja kugombana.
No, maagizo.
Kwani satoki mbali?
Salau maandishi.
Satoki mbali.
Anaingia sasa hivi hapa dakika mbili anaingia.
Sasa sikilizeni. Demu akija.
Yupo kita cha kati hapo sasa hivi anaingia dakika mbili.
Eh, na unasemaje? Mwanangu tulia, wewe umeniita mwanangu, mimi nimekuja kwa ajili yako. Tulia, anakuja hapa. Akishakuja tunazungumza naye ndo atakayese Atakayesema.
Baridi.
Sasa masela msema mnapiga hivyo wanangu, mkisema mfanye hivyo mnakuwa mnasema. Msiwapige, sio hivyo. Sisi tunazungumza vitu vidogo. Mchumba mimi najua akija kila kitu anamaliza au vipi? Kaa chini mwanangu, kaa chini. Ngoja tukae, soma. Tukae. Huyu ndo Zuu, bwana Zuu samani, karibu mpisha kwa hapa. Dada mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Wewe ndo unaitwa Zuu?
Yeah.
Bwana Zuu, hapa kuna kipengele kimetokea bwana. Nsoma. Usishangae kwa nini tunakushuti. Tunasema hapa kuna mimi wana shuti content kama hizi. Nsoma. Sasa kipengele hapa, umeona mshikaji? Unamjua? Huyu mshikaji unamjua? Au kupigia simu Suma. Na kuna mwingine huyu hapa huyu. Umeona huyu? Washikaji hawa wana changamoto wamekutana nayo kwamba kuna mazingira mena tofauti, washikaji wamegombana, wamepigana kwa sababu yako. Kila mtu anasema Zuu wa kwangu, Zuu wa kwangu. Huyu anasema bwana huyu Zuu mimi mtu wangu kitambo, huyu alikuwa anakupakia pakia kwenye pikipiki, lakini dakika mwisho sasa hivi unapoa naye na anasema wewe bwana ni mpenzi wake. Kwa hiyo hapa sisi tunaomba kati ya watu wawili dadangu, kwa sababu hamna wa kuoa. Tunasoma. Ehe. Useme wa kwako ni nani, na baada ya kusema tuende naye mpaka kwa mzee, kwa wazazi wako, tujue tunafanyaje kama kuoa au vipi. Maana zinaa pia itakiwi. Umeona? Kwa hiyo hapa tujue tunafanyaje? Uchague mmoja kati yao tujue kwamba je, ni yupi wa ukweli. Ndio hiyo tu mimi nakuomba.
Labda tu mimi, yani mimi labda tu nikutoe hofu kakaangu na nikwambie ukweli, kati ya wawili simjui mtu wowote.
Yaani kati ya wawili, subiri kwanza aongee.
Simjui mtu wowote kati ya wawili, simjui huyo Suma, si unasema Suma wala huyo uko wote mimi siwajui.
Yaani hapa hamna mpenzi wako.
Hamna mpenzi wangu. Kwanza wote hawa sio wapenzi wangu.
Wewe unafahamiana nao vipi?
Nafahamiana nao kama watu tu wanatembea binadamu, lakini
Mimi mbona dada ananichanganya jamani. Kwa hao wote wao wajui.
Siwajui, waulize vizuri.
Unasemaje?
Ah, sasa usisikia.
Wewe unasemaje?
Ah, sikia usimmaje.
Wewe mbona
Ameongea ukweli. Ameongea ukweli. Ameongea ukweli. Mwachie, mwachie. Mwachie, mwachie. Mwachie. Ah. Huyu ameongea ukweli. Kata. Kata. Kata bwana oa. Sikia, Jokes njoo huku mwanangu. Oa, mtoe demu mwanangu, mtoe demu. Sikizeni.
Ananichukulia poa bwana. Poa, ananichukulia poa.
Jokes njoo, Jokes njoo. Ah, sikilizeni. Njoni.
Wewe nani kwa?
Njoni huko kwanza.
Chukulia poa unajua.
Ah, njoo, ah, sikilizeni. Mimi nataka na nyinyi. Naone watoa kule, shansoma wanangu. Ni wanaume wanangu, hamtaki kugombania na wanawake. Shansoma.
Ah, sio kama hivyo bro.
Ah, sasa mnakuwa
Anazingua.
Oya. Oya ni wewe anazingua. Wewe Simlete. Mwanangu, kwani ugomvi si wao huku? Sikilizeni. Mwanangu, sikia. Mwanangu, tulia. Oa mwanangu tulia. Mwanangu. Oa. Mwanangu unazingua, oa. Sikia mwanangu. Mwanangu, usipigane wewe unazingua unapiga kwa sababu ya demu. Ah, hata hizo oa. Wewe unazingua ujue mwanangu. Oa. Acha hizo wanangu. Sikia, maisha ya kweli hayataki kwa hivi. Yaani maisha ya kweli mwanangu sikia. Ah, yeye sasa mnafeli wanangu huyo. Mimi nikiweka weki mfukoni tunagombana unajua. Oya, napasuana kweli. Mimi naelekezeni tulieni oya. Acha nisahau. Oya, sikilizeni. Ah. Mimi basi tulia. Kama niita tulia, wewe soma. Wewe umeniita tulia. Oya. Sikia, oya suma, suma. Acha utembo mwanangu. Tulia suma. Soma. Hizo lakini tulia. Ah, maisha haya mnazingua. Mimi nimekuja hapa kistaarabu na waelekezeni. Mkileta hivi ugomvi mnazingua. Tufike mwafaka tulimalize hili jambo wanangu. Wanangu, tunasoma. Ni wanaume wale wametoka mlima kiume au mkileta mazingira kama haya hapa mtaani. Mnafeli wanangu. Ama sema Nini usubuhi?
Pia suluhu. Pia suluhu.
Napiga mimi kwa sababu ya leo. Sasa hivi mnazingua leo mkisema soma hivi
Pia suluhu wote.
Ndio, lakini sasa msipigane. Ah, oa, sikia mwanangu, oa. Usimzingue mchumba mwanangu. Usimzingue. Suma, suma. Suma, suma. Suma, suma poa. Suma poa mwanangu. Suma poa. Ah. Poa mwanangu, unataka nini? Mimi nakuelekeza tulia. Unataka nakwambia demu mtupe. Demu mtupe. Au vipi? Demu mtupe. Demu mtupe. Sikizeni, demu mtupe. Demu mtupe. Maisha ya kweli wanangu dharau gombana kwa sababu ya demu. Waelekezeni maneno. Waelekezeni wanasikia mcho. Njoni hapa, njoni. Njoni hapa. Yenyewe ngoja huku au Ndio anasemaje?
Angalia babu.
Waelekezeni maneno gombana kwa sababu ya demu dharau. Wanangu sikilizeni. Nyie wanaume, mimi naomba nimeyamalize. Mimi naomba nimeyamalize. Oa demu. Demu kaja sema hapa hamjui mtu wote. Kama vile demu mtupeni au mnasemaje?
Kabisa.
Kati ya wawili nishasema.
Ah, demu huyu hapa anasema yeye hamna anayemjua.
Kamera vipi? Mimi mwanafunzi babu, wewe bro vipi?
Sikia dadangu, mimi nakwamba jamani muondoeni udada hapa. Akasema yeye hamjui mtu wote au sio?
Hamjui mtu wote.
Mwanangu sana sikia wewe funga. Ah, maisha mademu kwa kibao ushansoma. Yaishe au sio?
Sema nini? Oya, oya, subiri kwanza.
Oya, wewe mwanangu wa Kilemba.
Mimi kashatumia hela zangu nyingi, anabidi nirudishie. Sasa hivyo mimi nirudishie hela zangu.
Mikasi. Piga mikasi, piga chini, piga. Wanangu, poa. Mwanangu sana, sikia. Unasikia? Oa, oa. Sikia, unasikia mwanangu? Nasemaje? Mwelekezeni mwaneno. Yaishe, wasuma suma yaishe mwanangu, yaishe. Mwanangu. Mwanangu, tunamaliza, waelekezeni maneno yaishe.
Hapo sio kweli. Yaani kama hivyo sio kweli.
Wanangu, yamalizeni.
Wote. Mnagombania nake kisa, mnagombania kisa chini sio kweli. Piga mikasi demu. Mkiziona piga suluhu.
Yameisha.
Umeelewa?
Wanangu,
Mnazingua, mnazingua. Mnazingua babu.
Wanangu malizaneni. Yameisha au sio?
Kijiweni aibu wanangu.
Yamalizeni. Yamalizeni.
Mcheze na dharau.
Oa, wewe mwanangu njoo, wewe mwanangu wa Kilemba, njoo. Wasikia mwanangu wa Kilemba? Mwanangu wa Kilemba. Wasikia, huyu mshikaji kashaelewa. Mimi naomba wewe mchukue mshikaji wako, ondokeni. Ya mambo yaishe, msimaindiane wanangu. Wanasemaje? Nyie ondokeni wanangu. Ah, wewe tulia, okay.
Kama mbai mbai baridi
Sikia mwanangu, sio ukate. Mwanangu sikia, kata video afu chukua pikipiki. Ah, kazingua mwanangu. Kata video tuondoke. Wasikia mwanangu. Ugomvi utakiwi maisha ya kweli, afu wewe mwanaume unagombana vipi kwa sababu
Watoto wadogo wala kuja kutambia mitaani watu dharau.
Oa, wewe msimlete huku saa, wewe msimpelekeni huko, ugomvi utakuwa uishi huu.
Watoto wadogo wanaleta dharau hawa.
Sikia, wewe kwanza vaa shati kwanza, vaa shati. Ah, maisha ya kweli haitakiwi wanangu hapa mtaani, cheki tunavyojaza watu kule mwanangu. Jokes, cheki raia wale mwanangu. Cheki raia wale kule mwanangu.
Kama hivyo tunakuwa dharau mtaani nini
Hii dharau mtaani, watu wanajaa mtaani rafiki yangu.
Tunagharamikia watoto wadogo wanakuja kuleta dharau kwa vipikipiki vyao.
Sikia, wewe vaa shati mwanangu, vaa shati. Sikia.